Ambalo linaweza kukupotezea muda ni kutafuta vitu ambavyo wewe hauvihitaji kwenye maisha yako. Yaani unatafuta kwa mfano sasa, kwa kutafuta kwa sasa hivi ni taarifa labda kwenye mitandao ya kijamii, ile utumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini labda unajua umeingia labda say kwenye mtandao au kwenye website kama Google kwa mfano, ulikuwa unafanya kazi, unatafuta kitu fulani, unaona okay, ngoja niingie Google kucheck one time hii taarifa. Unaingia Google, Google inakuletea taarifa ile unayoitafuta, afu labda inatokea matangazo mengine ya promote sijui nini, au umeingia YouTube, matangazo, video zingine zimekuwa suggested huku, wewe unazama moja kwa moja kwenye hizo video, unaanza oh okay, kumbe huyu jamaa katoa wimbo mpya, huyu sijui kafanyaje, huyu naye sijui kafanyaje, huyu kaachwa na huyu, huyu sijui kafanyaje nini. Unaingia pale unaanza kucheki. Mwisho wa siku muda wako unakuwa unapotea sana, kwa sababu unatafuta vitu ambavyo we hauvihitaji, umeacha kile ulichokihitaji. Utakuja kukurupuka, bando limeisha, au masaa mawili yameisha, au umekuja kuambiwa bwana, ile kazi ulikuwa unafanya inatakiwa sasa, unabidi uanze kwenda kukimbizana haraka haraka. So kuwa makini sana na hilo pia.